Mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Huzuni na machungu vimetanda katika mtaa wa Uthiru ambako familia moja imempoteza mtoto wao Faith Binzali. Inaripotiwa kwamba Faith aliaga dunia baada ya kujifungua kwa njia ya upasuaji. Babake Faith, Bernard Babu, anadai kwamba Faith aliaga dunia kutokana na kupuuzwa na wahudumu wa zahanati ya St Joseph's huko Kangemi.
Tungesema na tungeshindwa kumpeleka.
Faith Binzali mwenye umri wa miaka 26 alifariki dunia Jumanne jioni katika zahanati ya St Joseph the Worker Kangemi wakati wa kujifungua mtoto wake wa kwanza. Familia yake inasema kuwa uzembe wa wahudumu katika zahanati hiyo ulisababisha kifo hicho kisichoelezeka.
These doctors alikuwa mmoja, ati wanafaa kuwa wawili, alikuwa mmoja. So one was here, one was present, the other one was not there. Wakasema wana delay C-section cause ati sijui the other doctor anafaa kudunga sijui shindano gani. Nimekuja hapa 5 am. Why come rushing? Why come rushing ati at 6 ndio unakuja kukimbia ukiniambia daktari hakuwa.
I walked in. Immediately I came and walked in. What I saw shocked me. Blood everywhere. Blood. My daughter is soaked in blood. Hata ng'ombe ni afadhali. Soaked in blood. Blood is spilling even to the wall. And it's even coming from the mouth.
Familia ilielezwa kuwa mtoto alizaliwa salama, lakini baada ya muda mfupi hali ilibadilika ghafla. Wanahabari wa Standard walishuhudia madoa ya damu ndani ya chumba cha upasuaji katika hospitali hiyo ya St Joseph the Worker yakionekana hadi kwenye kuta.
All I want is they give us answers what happened to my daughter. Period.
Jaribio la kupata tamko rasmi kutoka kwa usimamizi wa zahanati ya St Joseph halikufua dafu kufikia wakati wa kuripoti. Familia imeweza kurekodi ripoti katika kituo cha polisi cha Kabete.
But the matter is under active investigation. We don't have any confirmation. We're just at the primary stage.
Yes.
So we cannot say anything further.
Huku uchunguzi ukiendelea, mwili wa Faith umelazwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo, huku upasuaji wa mwili ukitarajiwa kufanyika kesho saa 6 mchana ili kubaini kiini cha kifo chake.
Naam, kwingineko ni kwamba usiku wa leo tunaimulika ofisi